Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuna kila sababu ya kumshukuru Roho Mtakatifu kwa muda mzuri ambao tunajiandaa kwa ajili ya neno la uzima sahihi. Mwambie jirani yako karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie tena karibu nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza neno la Mungu nasema kwamba kuvunja roho za uharibifu, kuvunja roho za uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Somo tunalosimama nalo nasema kuvunja roho za uharibifu. Ukisoma katika neno la Mungu Mithali ile sura ya 3 na ule mstari wa 25 mpaka 28. Mithali sura ya 3 mstari wa 25 mpaka wa 28. Neno la Mungu nasema kwamba usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa waovu utakapofika, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usimwambie jirani yako, nenda urudi, halafu na kesho nitakupa, nawe unacho kitu kile karibu nawe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu nasema kwamba usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa uovu utakapofika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema naye atakulinda mguu wako usinaswe. Neno la Mungu linasema kwamba usiogope uharibifu wa uovu utakapofika kwenye maisha yako. Anasema usiogope hofu ya ghafla, uharibifu wa ghafla utakapofika kwenye nyumba yako. Anasema kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Watu wengi sana wamekuwa na hofu na mashaka kwenye maisha. Wana Yesu lakini wana hofu kwenye maisha yao. Ana Yesu lakini ana hofu kwenye maisha yake. Ana Yesu lakini Yesu sio tumaini lake, sababu ana mashaka. Lakini Yesu anasema kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Hayo magonjwa yaliyotumwa usiogope. Huo uharibifu uliotumwa usiogope. Maana kuna roho za uharibifu ambazo shetani huingiza kwenye maisha ya mtu. Kuna uharibifu wa kiroho. Jambo la kwanza tujifunze, kuna uharibifu wa kiroho ambao unaingia kwenye maisha ya mtu. Alikuwa vizuri na Roho Mtakatifu, wanakuja watu wenye tabia za ajabu kuja kuharibu kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya huyo mtu. Kinachofuata, anaanza kupata taarifa mbaya kwenye maisha yake, analetewa taarifa mbaya za kuharibu. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba uharibifu unapokuja kwa habari ya rohoni, shetani huleta habari mbaya au analeta watu wabaya wamshawishi mtu huyu aweze kurudi kwenye misafara ya kuzimu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasema usiogope hofu ya ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema uharibifu wa kiroho, kuna mtu anaweza akatumika kabisa, anaweza akatumika kuja kukiua kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Anaweza akawa ni rafiki yako, anaweza akawa ni mke wako, anaweza akawa ni mume wako, anaweza akawa ni mtoto, wanaweza akawa watoto, wakakuharibu kweli kweli, saikolojia yako ikaharibika. Lakini ujue kwamba haya yote yanapokuja kwa mwana wa Mungu aliyeokoka, ajue kwamba anawindwa, ajue kwamba hii ni vita ulio nayo. Kuna vitu vingine hauna sababu ya kupigana navyo, maana jambo linaweza likatokea ukifikiri fulani anapigwa au ukifikiri kuna kitu kinafanyika kwa mtu fulani, lengo ni kukuumiza wewe, kumuua yule mtu wa ndani, kumuua yule Roho Mtakatifu, kumhuzunisha Roho Mtakatifu, hata kile ulichokuwa umekibeba kikaharibike. Shetani ana silaha nyingi, anatumia watu kupanda uharibifu. Eneo jingine, kuna watu wataleta taarifa mbaya ili mradi kwamba walete uharibifu. Wanaweza akasema uongo kwa ajili ya maisha yako, wakakutungia habari mbaya kwenye maisha yako, Ili kile cha Mungu ulichokibeba kikaharibike. Mtu wa rohoni ni mjanja, hatapigana na mtu, atapigana na ile roho iliyotumwa, atapigana na shetani aliyoweka ile roho ya kupandwa. Na wengine ni watu wa ulimwengu wa giza, ni wachawi. Wanaposhindwa kumloga mtu huyu, wananyanyua vita ya maneno ya kwao kukutenganisha au kukuharibia maisha yako, kukusemea maneno mabaya, kuharibu ushuhuda wako. Mtu wa rohoni mmoja sahihi anajua kwamba hii vita sio ya kupigana na mimi, bali ni kile cha Mungu kilichoko ndani yangu kinatafutwa. Aliye na Yesu huwa anatambua hila za shetani na kukimbia mara moja na kuachana na huo uovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaendelea kusema kwamba kuna uharibifu wa kimwili. Uharibifu wa kimwili ni magonjwa, wapendwa. Kuna magonjwa mengine yanatoka kuzimu, yanatuma magonjwa ili mtu huyu asije akakaa sawa. Yanatuma magonjwa ya moyo, yanagonjwa magonjwa ya kiharusi, mapresha haya yanatumwa ili yalete shida kwenye moyo wa mtu. Lakini Biblia inasema usiogope hofu ya ghafla. Hata kama jambo limetokea, endelea kumtumaini Bwana wa mabwana, maana yeye alianzisha safari, atakutetea, atakuvusha, na utakuwa salama, utakuwa yule ambaye aliyechaguliwa na Bwana. Usiogope, usiwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hofu ni ugonjwa mbaya sana kuliko ugonjwa wa kansa, kuliko kisukari, kuliko presha, kuliko ugonjwa wa figo, kuliko HIV, kuliko ugonjwa wote unaofahamu hapa duniani. Hofu ni mbaya sana. Watu wengi hawafi kwa sababu wana magonjwa, wanakufa kwa sababu ya taarifa za hofu za magonjwa. Kwa sababu alisikia kwamba kisukari lazima mtu afe, kisukari lazima kuna wakati figo zitafeli, kisukari labda kuna wakati atakuwa na pressure. Oh, kisukari mara moyo si utafanyaje? Amesikia taarifa za figo, amesikia taarifa za kisukari, amesikia taarifa za paralysis kwamba anayepata paralysis lazima afe. Kwa anatembea na hofu, na hofu hiyo inamuua. Anasema kwa kuwa yeye ni mwaminifu, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Baada ya kutoa nini? Hofu na mashaka. Hata kama jambo limesimama mbele yako, hata kama gonjwa limesimama mbele yako, tangaza katika ulimwengu wa roho ukisema kwamba sitakufa kwa uharibifu wa shetani, sitakufa kwa magonjwa ya kuzimu, sitakufa kwa sababu ya wachawi waliotuma nguvu za giza, sitakufa kwa sababu alishanipeleka kwa waganga mahali popote wanakochua, sitakufa. Ninautangaza wokovu wa Bwana, sitakufa bali nitaishi ili nasimulia matendo makuu ya Bwana. Mtu huyu huwa anasonga mbele kwa sababu hana hofu, hana mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna eneo jingine, uharibifu unakuja wakati mtu atoe sadaka. Uharibifu umewapata watu wa Kristo wengi, si watoaji wa sadaka. Kwa hiyo uharibifu huu unaanza kuingia kwenye fedha yake, unaanza kuingia kwenye mali yake, unaanza kuingia kwenye kazi yake, unaanza kuingia kwenye ndoa, unaingia kwa watoto. Unakuta alikuwa na kazi, mara amefukuzwa kazi, ni mwizi, hamtolei Mungu fungu la kumi, na anajua ukweli wa fungu la kumi, na anajua kweli ya Yesu Kristo, atoe sadaka ya fungu la nini? La kumi. Mara ghafla uharibifu umeingia kwenye nyumba yake. Anajiuliza ni kwa nini? Ni mwombaji mzuri kweli kweli, anafunga vizuri kweli kweli, anasali usiku na mchana, anafunga na kuomba vizuri kweli kweli, akija kwenye fungu la kumi. Hujawahi kuona wapendwa namna hiyo? Ni waombaji wa fungu la kumi hawatoagi, wanawachia watu wengine, wanasema wao wana upako sana, kwa hiyo fungu la kumi sio haki yao. Wakiomba anajua imetosha, mimi si mwana fellowship bwana, mimi si mchungaji bwana, mimi si mwana maombi bwana, fungu la kumi la nini? Kwa hiyo anaona kwamba amejitosheleza. Fungu la kumi ni la wachungaji, ni la wainjilisti, ni la mitume na manabii, ni la watumishi wote. Wote tumealikwa kutoa fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujue kwamba tunapokuwa, mtu huyu anapokuwa mtolee Mungu sadaka, Anatoa sadaka iliyo kilema, anatoa sadaka ya uharibifu. Na hata kuna wengine walipeleka mbuzi aliyepigwa anachechemea ndio anapeleka, na kuna wengine walipeleka mang'ombe mabovu kwenda kuyapiga mnada kama sadaka kwenye ibada. Kuna wengine walipeleka kuku aliyevunjwa miguu. Nakumbuka mwaka fulani nilienda mahali fulani, nilipofika pale nikahubiri vizuri sana. Wakati kuna vitu watu walileta vitu fedha, vitu wabadilishe kwa fedha. Sasa kuna kuku mmoja mzuri kweli kweli, alikuwa ni mtetea mzuri sana, akaletwa pale, mimi nikamnunua kwa bei nzuri sana, kwa sababu kama sehemu ya kupanda sadaka. Nikatamka hela kijini kule, nikatamka hela nyingi sana. Basi wakashangilia na wakashangaa. Nikamchukua yule kuku nikaenda naye nyumbani. Amefika tu hivi amekaa, nikaanza kuona tu anasinzia namna hii, hajakaa sawa, amekufa. Kwa hiyo aliyomleta kuku alijua kwamba yule ana kideri, kwamba kilicho kibovu kinaenda kanisani. So kimekuwa na uharibifu, basi kinaenda kanisani. Kwa asubiria uharibifu mwingine kwenye mifugo yake. Kwa hiyo kama Mungu amempelekea, kama amempelekea Mungu kitu kibovu, kwa ategemee kupata uharibifu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunampelekea Mungu wetu vitu ambavyo ni bora zaidi kuliko kile cha kwanza. Kumpelekea vitu katika vile vya kwanza ambavyo ni bora, tunampelekea Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka inasababisha kupiga roho za uharibifu. Sadaka ya fungu la kumi, sadaka za shukrani, Mungu amekufanyia jambo, sadaka za kuwasaidia wajane na yatima, sadaka kwa ajili ya Walawi wanaoifanya kazi ya Mungu, wanaacha kazi zao, wanatumika kuliombea kanisa, wakiombea washirika, wakikuombea na wewe, wakiomba na hili, waombee na kuwatolea sadaka ili wapate mkate, wapate utulivu. Mlawi asipokuwa na utulivu, mtegemee kanisa livune, litavuna mabua tu. Sababu kama ajala atatoa neno gani? Anafikiria watoto wake hawajala. Afu pia kuna shamba, afu watu huku wamebarikiwa. Akirudi nyumbani kwake wanakaa na mke wake na familia, hivi hii kazi kwa nini imekuwa ngumu namna hii? Lakini washirika wake sasa, tunabarikiwa na mchungaji wetu, tunabarikiwa kwa mchungaji wetu. Lakini washirika hawakumbuki kwamba mchungaji anakula nini, mchungaji anavaa nini, anaendeshaje maisha yake, mbona anatuhudumia wakati wote, tunapomwita tunakuwa naye, tunapokuja ibada tuko naye. Lakini kanisa la leo limekuwa likiwashutumu hata watumishi wa Mungu wanaposema sapoti kazi ya Bwana, watumishi wa Bwana, washirika wamekuwa wa kwanza kukasirika. Alafu bado wanamhitaji mchungaji huyo huyo Mlawi wao awaombee, awapelekee hoja zenye nguvu mbele za Bwana. Kuna vitu vingine utavifikisha wewe, vitafikishwa na Mlawi wako, vitafikishwa na mchungaji wako, vitafikishwa na mshika maono Mungu aliyempa hiyo destiny ya kufikisha ujumbe wako. Kuna vingine utavipeleka, vingine mpaka vipelekwe na mtumishi Mungu aliyemchagua anayekuongoza. Akitoa ruhusa unapokea. Na katika kutoa sadaka za mafungu ya kumi, sadaka za shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka mwaka fulani, silaumu isipokuwa tu ni darasa tunajifunza pia. Dada mmoja ambaye tuliomba naye sana kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miezi 8 tukiomba na kufunga mchana na usiku, usiku na mchana tunaomba na yeye, tunakesha tunaomba. Siku alipobarikiwa, akarudi akaja kuniambia, nimepeleka sadaka yangu ya kupata kazi kwenye kanisa nalo abudu. Nikamuuliza, mchungaji wako mlikuwa mnafunga pamoja? Uliwa kumshirikisha? Hapana. Na waombaji? Hapana. Nikamwambia, je, imekuwaje umepeleka hiyo sadaka? Sio kana kwamba naidai. Tulikesha pamoja. Mimi ndio kuwa na funguo za kwako ambao Mungu alinipa. Sasa na Mathayo 18:18 tulipatana. Sio kwamba alikuwa anadai, kwa namfundisha ili ajue mahali anakobarikiwa, huko ndiko mahali ambapo pakutoa. Uongo wapendwa? Hivi umeponywa kwenye hiyo madhabahu, unaenda kutoa kwenye madhabahu ya Farisayo. Farisayo wa sheria, Farisayo si wa kiroho.
Farisayo wa kuwazuiazuia watu, lakini ana neno la kuwapa watu. Wanaondoka na magonjwa yao, watu wanaondoka na shida zao kwa Farisayo. Nikamwambia sawa sawa, hamna shida. Tukaendelea kuomba. Akasikia uchungu sana, akajifunza kitu, akasema najua akasema nimemkosea Mungu. Nikamwambia hapana, ni kutokujua. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kama darasa tu kwamba sadaka kuna wakati mwingine inaenda kwa maelekezo ili mtu asije akapata roho za uharibifu. Mahali ambapo ulibarikiwa ndiko ambako natakiwa kutoa sadaka ya shukrani au sadaka ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sadaka ya fungu la kumi haikatwi asilimia. Sadaka ya fungu la kumi ni kwa ajili ya Walawi. Sadaka ya fungu la kumi leo ukienda kwenye makanisa kina Farisayo inaingizwa kwenye asilimia, inakatwa, inapelekwa ikajenge si shule, ikajenge ni sadaka ya fungu la kumi ni kwa ajili ya wachungaji walioko kwenye hizo shirika, wapewe na wasaidizi wao ili wapate chakula na nyumba yao na watoto wao. Lakini angalia wale walio juu kule wanaoongoza zile parish wamekuwa na roho, wanajua kwamba hawa walioko kwenye shirika huku ndogo ndogo watafaidi sana, watafanikiwa sana. Kwa hiyo wanatumia slogan ya kusema kwamba ni lazima hata fungu la kumi likusanywe lipelekwe mahali, afu baadaye litengeneze vitu vingine. Lakini ukirudi kwenye Biblia wanapingana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepewa sadaka za namna hiyo. Sadaka ya fungu la kumi ikikatwa asilimia, ujue kwamba amepoteza. Ukitoa sadaka ya fungu la kumi inahesabiwa, inaenda kwenye matumizi ambayo sio. Usije ukafikiria kwamba utabarikiwa, utaendelea kuwa na uharibifu, maana imeagizwa iende kwa Walawi, iende kwa wachungaji hao wanaongoza sharika na wainjilisti na maparishweka, wagawanye, wapewe, hata kama ni milioni 10 wagawanyishwe kwa hesabu ya kwao, mchungaji awagawie. Lakini wazee wamekuwa na shida. Hapana, haiwezekani, ikatwe asilimia ipelekwe mahali fulani, watafaidi sana hawa. Jamani, mimi niliwahi kuwa mahali fulani ninachua na niligombana nao wakati mwingine, lakini kwa sababu ni Farisayo, sina namna ya kusema. Na wengi waliotoa sadaka za mafungu ya kumi kila wakati wanajipanga kila mwisho wa mwezi, wakifikiri watapokea baraka, wakifikiri kwamba mwisho wa mwezi anapotoa sadaka fungu la kumi, na hata mara nyingine wanaambiwa pandeni madhabahuni mkamtolee Bwana. Hawatoi kawaida huku, pandeni madhabahuni. Sikia, hii si vibaya kupeleka madhabahuni, isipokuwa zinatolewa kinyume na neno la Mungu linavyosema. Ziende kwa Walawi. Kama zinaenda kwa Walawi, sina shida na hiyo kabisa. Kama wanawapa wainjilisti wao na wachungaji wao na watendakazi wao, zinaishia pale pale, ni sawa kabisa. Kwa nini zigawanywe? Ndio maana watu wengi wenye makanisa hayo hawajabarikiwa. Wanatoa mafungu ya kumi, wamebaki pale pale. Sadaka ya fungu la kumi haipelekwi kwa yatima. Kuna sadaka ya kumtengemeza mjane na yatima, ni sadaka ya matendo ya nini? Ya huruma. Mtu anasema kwamba natoa sadaka hii ya fungu la kumi napelekea yatima. Hapana, sadaka ya yatima na mjane ni sadaka nzito inayoandaliwa kwa utaratibu. Kila sadaka ina maelekezo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kila sadaka ina maelekezo. Biblia imesema ina maelekezo yake. Kama ni yatima inakusanywa sadaka. Jamani, hii ni ya kuwakusanya wajane na yatima, tukusanye tuwapelekee kwenye kituo, sadaka ya kueleweka na wapelekee nguo mbaya. Bahati nzuri tunaye mama hapa mwenye kituo cha watoto anaosaidia wajane na yatima. Mama, bila shaka wewe ni shuhuda mzuri kabisa. Kuna watu wameleta sadaka ambazo wamevaa nguo zao, ni makosa. Hivi nguo uliyoiacha wewe unaipelekaje kwa yatima? Utabarikiwa?
Na makanisa yameagiza, kusanyeni nguo ambazo ni mbovu, ambazo zimeshaisha mtumii, kusanyeni, leteni hapa tuwalepelekee wahitaji. Wahitaji ndio wanavaa nguo. Ukiangalia imechanika hapa, ukiangalia kiatu kimoja kingine hakipo. Sasa huyu mtu atavaaje wapendwa? Uharibifu, sadaka za uharibifu. Kanisa linapaswa kujua, ili tusipate uharibifu kwenye kanisa. Kama ni sadaka ya mjane na yatima walioko kwenye hivyo vituo, kanisa liagize watu wanunue vitu vipya, mavazi mapya, kwamba tunapowapelekea nguo za zamani na wale ni mayatima, wanaonekana kama bado wameachwa, wamedharauliwa, maana wamepelekewa vitu vya zamani. Maana jamani, nguo mpya inaeleweka. Ukivaa nguo mpya unajua ni nguo mpya. Na yeye ni yatima, analetewa kinguo ambacho kimepauka pauka, anaambiwa vaa, vaa, umeletewa zawadi. Akikiangalia anasema sisi mayatima ndio ni wa kupewa hivyo. Huzuni yake inaongezeka. Mama yangu angekwepo nisingekuwepo hapa leo, baba yangu angekwepo nisingekuwepo hapa, walezi wangu wamenikataa, shangazi amenikataa, wajomba wamenikataa, leo angalia na mavazi haya. Oh, anajifunza kwamba yeye ni mtu wa kukataliwa sababu anapewa vilivyochoka. Sio sadaka, sadaka ya uharibifu. Sasa kama unapeleka nguo iliyochakaa na nyumba yako itachakaa tu. Kama unawekeza kwa mjane na yatima vitu vibovu, huwa na uhakika mmoja wapo atakufa na yeye ataletewa vibovu. Sio malipo ni hapa hapa. Kama mtu anapeleka kitu cha uharibifu, nguo iliyochakaa kwa yatima, ategemee kwamba iko siku inawezekana wazazi wote wakafutika na wanao au watoto wake wakaja kuvaa hizo nguo kama hao. Malipo ni hapa hapa. Akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Biblia inasema kwamba ni lazima tufanye mambo mema. Ndio maana pale mstari wa 26, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Usimnyime, anasema usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usimwambie jirani yako nenda urudi, alafu na kesho nitakupa. Kama unacho, kwa lugha nyingine, mpe kilicho kipya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujifunze kanisa. Kuna maharibifu mengine yameingia kwenye familia, wala si kwa kulogwa, wala si kwa sababu ya mapepo, wala si kwa sababu ya mizimu na majini, ni kwa sababu ya dharau na kiburi cha ubinadamu. Amebarikiwa, anapeleka vitu vibovu. Kwa nini sasa sinyang'anywe? Nani alikwambia mjane au yatima anavaa vitu vibovu? Tumewaongezea huzuni watoto yatima kwa kuwapelekea vitu ambavyo vimechakaa. Tuwapelekee vitu vipya. Twende Kariakoo tununue nguo mpya, tununue magauni mapya, visuruali vizuri kama ni watoto, vinguo vizuri vile vipya. Kwa kweli wakivaa wanasema hakika jamii inatupenda, hakika hata baba sasa na mama hawapo, bado navishwa nguo mpya, bado natunzwa, bado nabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia kama tungekuwa, yani kama watu wangeruhusiwa kupeleka viporo vya ubwabwa vingepelekwa, lakini kwa sababu haiwezekani, mchele lazima upelekwe tukiwa fresh, na wengine mchele wa kitumbo uliokatika wanapeleka vitu vibovu vibovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema habari ya uharibifu wa kimwili ni pamoja na kumtolea Mungu sadaka vitu ambavyo vikiwa bora unafanikiwa. Mtu huyu atakuwa na uharibifu wa habari ya kimwili na mambo yake yatakuwa mazuri, na kila atakalolifanya hakika Mungu atamtetea, atampigania, atamuongoza na kumlinda katika maisha yake ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha tusome Zaburi, tushirikiane kusoma Zaburi ya 40 mstari wa pili. Zaburi ya 40 mstari wa pili nasema hivi: akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu wanataka uingie shimoni, lakini Mungu anaimarisha hatua zako. Mungu anaimarisha hatua zako, anaimarisha kila unapopita. Tena anasema akaisimamisha miguu yangu mwambani, mahali ambapo hakuna uharibifu, mahali ambapo hakuna nini, uharibifu wala utelezi. So mwamba huwezi kuwa na utelezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 16 mstari wa 10. Zaburi ya 16 mstari wa 10 nasema hivi. Zaburi ya 16 mstari wa 10 nasema, maana hutaichia, anasema maana hutakuchia hata kuachia kuzimu nafasi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Maana hata kuachia kuzimu nafasi yangu, anasema wala hatamtoa mtakatifu, hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Hiyo ni ahadi ya Mungu wetu. Hiyo ni ahadi ya Yesu Kristo. Anapokuwa mtakatifu mtu huyu, Biblia inasema hayataruhusiwa mauharibifu yaje ndani yake. Uharibifu hautakuja kwenye nyumba yake. Uharibifu hautasogea kwenye hema yake. Ataisimamisha miguu yako juu ya mwamba, ataimarisha hatua zako. Hatua zako ni baraka, hatua zako ni biashara. Biashara itaenda vizuri kabisa, afya yako good, kila kitu kinakuwa ni very very good, kila kitu kinapita kwenye process ya kiroho, kila kitu kinakuwa kimefanikiwa, maana Mungu hataruhusu uharibifu kupate, wala tauni haribuyo haitapita kwenye nyama yako. Wakati wao wanaandaa magonjwa kuzimu na hospitali zao za kipepo, Mungu anakuwa upande wako, mwana wa Mungu. Hata kuacha uharibifu kupate kwa ghafla, hata acha maroho yaje, makasa yaje kwako. Wanapojiandaa walete ugonjwa wa figo, wanakutana na Yesu amesimama, anasema ewe uharibifu wa kuzimu, unaenda wapi? Unaenda wapi? Anasema tumetumwa tukamue na figo, lakini Yesu anasema mwenye haki wangu hatapata uharibifu. Ondoka. Magonjwa yanakemewa, yanaondoka mbele yako. Wanakuja na kasa, inakemewa. Wanakuja na uharibifu wa figo, unakemewa. Wanakuja na uharibifu wa kiharusi, wanakemewa. Wanakuja na ugonjwa wa moyo, wanakemewa. Wanakuja uharibifu wa ndoa, wanakemewa. Uharibifu wa watoto, wanakemewa. Kila uharibifu ambao wanauandaa, maana Yesu anasema kwamba hata ruhusu mtakatifu wake akakamatwa na uharibifu, akateswa na uharibifu, akateswa na nguvu za giza. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu, huu ndio urithi wa watakatifu, wana wa Mungu wanaoenda mbinguni. Magonjwa ni kitu gani? Kemea uharibifu uondoke kwa jina la Yesu. Una mamlaka, kemea, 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 usinyamaze kimya. Kemea magonjwa yote, kemea uharibifu, kemea mateso, kemea kila kitu kinachoandaliwa katika ulimwengu wa roho, hata kama usichokijua. Yawezekana leo ni mzima, kumbe alishakuandalia magonjwa ya kasa. Futa mbele kwa damu ya Yesu, nena mbele kwa damu ya Yesu. Achilia ukuu wa Mungu, achilia mamlaka, achilia damu ya Yesu ikanene mema. Kila uharibifu unaotumwa, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye biashara, iwe kwa watoto, vunja kwa damu ya Yesu. Uharibifu wote uachie. Kuna mtu anaelewa sahihi hapa? Ifike kwamba uwe mwamba, mwamba usiobabaishwa. Biblia inasema hofu isikupate ya ghafla. Kuna wakati shetani mwenyewe anakoma, anasema hili jamaa Bwana ni la ajabu kweli, ukienda mambo yako yanaharibika. Kuna wakati wanapotuma uharibifu, unapokuwa na upako na nguvu ya Mungu ndani yako, kila kinachoko mbele yako kina expire. Uchawi wao una expire, uganga una expire, mauti ina expire, uharibifu wote una expire, maana una nguvu ya Mungu. Maana wewe si wa kufa leo, wewe si wa kufa kesho, wewe utakufa kwa mpango wa Mungu. Ataitimiza hesabu ya miaka yako.
Nawe utakula mema ya nchi, na nyumba yako na uzao wako na baraka zako. Utaona watoto wa watoto wako. Hakuna uharibifu wa mauti. Huo ndio urithi wa watakatifu. Utaona watoto wa watoto wako. Huo ndio urithi wa watakatifu, wana wa Mungu. Karabosanda riabasaka. Unajua naongea hivi kwa sababu na ujasiri na Yesu wangu. Anayejua njia ya kweli haogopi njiani. Anayejua Yesu anaponya haogopi njiani. Hana hofu, hana mashaka. Anasema hivi, litaondoka tu. Hili nalo litaondoka. Hili nalo litapita. Jitie moyo. Usisubirie watu waje kutia moyo. Wakwambie pole unaumwa. Wakwambie pole kwa matatizo. Kuna wengine hawatakutia moyo. Jitie moyo na Yesu wako, songa mbele. Hata kama mume wako hajakutia moyo, watoto hawajakutia moyo, mama yako hajakutia moyo, mchungaji wako hajakutia moyo, mwambie Yesu akutie moyo. Songa mbele, kataa uharibifu, songa mbele, ubarikiwe, ili mambo yako yaweze kuwa salama, ili mipango yako iende kubarikiwa, ili hatua zako zidi kuimarishwa. Nani anapenda kupata uharibifu hapa? Hakuna. Hakuna anayependa kuona uharibifu kwenye maisha yake. Ila kwa neema ya Mungu anatuongoza, anatupigania na kutulinda wakati wote. Ayubu sura 28 22. Ayubu sura 28 na sura 22. Ayubu 28 22 asema hivi. Ayubu sura 28 na sura 22 asema, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kumbe uharibifu unasikia na mauti inasikia. Uharibifu na mauti husema. Kumbe uharibifu unaongea. Kumbe mauti inaongea. Inaongea kwa sababu gani? Mtu huyu anapokuwa na hofu ya kusema nitakufa, na atakufa kweli. Yeye anasema, uharibifu na mauti anasema, nimesikia kwa masikio yangu kwamba amekata tamaa, anatamani kufa, acha afe tumue. Hiyo mauti inasema. Na uharibifu unasema kwamba nimesikia kwa masikio yangu mimi roho ya uharibifu kwamba mipango yake imeharibika, acha niharibu. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba katika hili lazima ukiri ushindi katika kila jambo. Kiri ushindi katika kila jambo, ili mauti na uharibifu visisikie kukiri kushindwa. Na wengi kwenye eneo limekuwa ni machanga, wamekiri mauti, wamekiri uharibifu. Alipoona tatizo anaona atakufa nalo. Nani alikwambia utakufa? Nani? Nani alisema utakufa? Nani alisema utakufa? Wakati Yesu alikufa Kalvari kwa ajili ya maisha yako. Yesu alikufa Kalvari kwa ajili ya maisha yako. Hiyo presha na sukari viliondoka. Hiyo moyo, ugonjwa la moyo na mafigo yaliondoka Kalvari. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa hayawezi kukua hata kama ni HIV, hata kama ni figo. Ukishakuwa umesimama dhabiti, vitaondoka tu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa kiroho? Kuna wakati kasirika kiroho, sema sitakufa kabla ya wakati. Gomea magonjwa, yaambie utaniweza. Wewe moyo uniwezi, wewe figo uniwezi, wewe kisukari uniwezi. Mara ghafla uharibifu na mauti vinakimbia. Unashangaa tatizo limetoweka. Hutajua liliondoka saa ngapi, utashangaa umekuwa mzima. Hutajua liliondoka muda gani, utashangaa umekuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa kuwa na afya njema ndio wakati wa kutafuta uso wa Mungu. Wakati wa kuwa na afya njema ndio wakati shetani anajipanga kuletea magonjwa. Watu hawajajua eneo hili. Unapokuwa na afya njema, Unapokuwa humwi mahali popote, ni wakati wa kuripea afya yako, ni wakati wa kusema na Bwana, ni wakati wa kuongea na Mungu ili uzidi kuimarisha afya yako kila wakati, usije ukafika kwenye barriers, vipingamizi vya baadaye vya kesho. Watu wanajua akianza kuumwa basi wanaanza kuhurumiwa. Wewe uliye mzima sahihi, simaanishi kwamba wanayekuwa na matatizo ache kuombewa. Wewe ambao ni mzima sahihi, ni wakati wako, huwezi kujua ni pando lipi linapandwa mbele yako, karibia unalifikia. Huwezi kujua, inawezekana hilo pando liko karibu, kilikanyaga tu tayari figo zimeanza, zimefeli. Umekanyaga tu kisukari kimeingia, umekanyaga tu HIV imeingia, umekanyaga tu, yani matatizo yanaingia ndani yako. Lakini aliye na afya ya kiroho huwa anaanza kuvunja magonjwa ya Wamisri, anaanza kuivunja tauni haribuyo kwenye nyumba yake, anavunja makansa na presha na figo kwa watoto na kwa ndoa yake, anavunja taarifa za magonjwa ya tauni haribuyo kwenye nyumba yake, anavunja kila uharibifu, hata kama hakuna mtu anaumwa, isipokuwa wapendwa wengi wanapokuwa wazima wana relax, wakila na kushiba, wanasahau, wanajiona tumebarikiwa, tuna biashara zinaenda vizuri, tuna chakula, tuna kazi. Wanakataa au wanasahau kuombea roho ya uharibifu iliyoko mbele yao ambao ni magonjwa. Uliyokuwa na kwamba mtu ana fedha amekatazwa kula vitu vizuri. Uongo wapendwa? Ana fedha, ana gari nzuri, anaishi kwenye nyumba nzuri, ana uwezo wa kwenda mahali popote. Shetani mbaya ise, uharibifu kiingia, anaambia kunywa mchemsho tu, kunywa tu bamia tu ambazo hazijaiva, tafuna tafuna bamia mbichi. Usile mboga iliyoungwa, usinywe chai yenye nini, sukari, usile vitu vitamu vitamu vile, usile kuku. Shetani anaweza kumnyima vitu, sema vitamu, sema vitu vitamu. Kwani yeye mjinga? Anakubariki kila kitu. No kula kuku, no kula ubwabwa, no kula pilau, sijui hamna kula wanga sana. Wanashindia na vimatunda kidogo sana, kwa sababu uharibifu ushaingia. Ameambia kila wanga sana anakufa. Alipokuwa mzima alikuwa haombi, alikuwa fanyi diet. Unajua kuna diet ya kiroho. Wanafikiri vile diet ya ubwabwa, kula kidogo na vimatunda vingi jioni wakati wa usiku, si ndio mnavyoambiwa? Si ndivyo tunavyoambiwa? Sasa wewe unakula, piga ubwabwa sahani umejaa mpaka kama mlima Kilimanjaro namna hii. Yaani unaushusha, unakata huko, anakata hivi, akipiga ukitumbukia katikati anamaliza. Alafu anashushia na maji ya baridi, chwa, tumbo analala lakini mzima. Huyo ni asiyekuwa na nini? Na kitu, lakini waweza kuwa amepata sukari hata siku moja. Ukaona mwenye kitu, yani akila vyakula huwa viyayuki mapema. Mwenye njaa siku zote akila, mwenye shida chakula kinayeyuka mapema. Mbona mnashangaa? Mwenye njaa, sikia, hujanielewa. Yaani kwa lugha nyingine, mtu mwenye shida ya chakula hata kama anakula anasema mbona kama sitashiba. Yaani anakula huku anakiangalia chakula, hivi nitashiba kweli? Anaweza kala rumbesa akakata, nimesema mlima, akapiga huku, akapiga huku, akija kupiga katikati unakatika anamalizia. Afu akapiga na maji, unashangaa analala yuko fiti. Lakini huyo aliyobarikiwa kuku kidogo, matunda kidogo, yani anaokotokota. Yani ana shida, kongosho inavuja, ana changamoto kwenye maisha yake, anakula vitu vizuri, lakini uharibifu umeingia. Huyu anaopiga ubwabwa na maharage na sahani kama mlima Kilimanjaro, akipiga hivi, akipiga hivi, kata katikati hivi, akifanya wa na maji hivi, yuko fiti, hapati shida wala hapati magonjwa. Huyu kidogo kidogo na hichi kidogo ndio wana magonjwa.
Maana wamepigwa kwenye hela yao, uharibifu umeingia kwenye chakula walicho nacho kingi, ili wasikile vizuri. Wamekewa na masharti ya shetani ili wasile vizuri. Shetani ni mharibifu. Ukishabarikiwa mwambie Mungu, naomba unisaidie. Hasara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani kwamba chakula ambacho napaswa kula, Mungu akikubariki unakuwa na diet ya kiroho. Roho Mtakatifu anakufundisha namna ya kula. Anakuambia kula hichi, kula hichi, kula hichi. So si fedha ipo. Mwenye shida siku zote chochote kinachotokea ni kwamba tumbo lijae afu njaa ishe alale. Ila wenzetu wanachagua nini? Vyakula, menu ya kula. Leo ni nini? Wana timetable kabisa ya chakula. Timetable kabisa imebandikwa. Kuna mtu amevaa kama yuko hotelini anaandaa vitu vizuri tu. Mwenyewe mkifika mezani vinakuja. Wakila wanaoga wanalala. Huyu wa kusugua masufuria anaendelea na kazi yake. Timetable. Lakini tunapokuwa tusimaanishi kwamba tuache kubarikiwa. Lazima tubarikiwe katika maisha yetu ya kila siku. Mungu akutunze, akulinde na kukupa mema ya nchi, ili kusiwe na uharibifu wa afya kwenye mwili wako. Ule chakula chochote ambacho Mungu amekupa hapa duniani, usiwe na sukari wala si nini. Uwe na afya njema. Hao madaktari wasikuwekee mipaka ya kula chakula, ili kwamba ujue kutunza afya yako na kufanya mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kufanya nini ili usipate nini? Uharibifu wa afya. Fanya mazoezi, tembea. Kama una kazi nzito nzito, tembea, fanya mazoezi. Chukua kamba, ruka. Ruka na kamba pale kwenye eneo lako, chakula kishuke vizuri, afu sukari inakuwa inakaa vizuri na balance kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ni mwaminifu wapendwa. Uharibifu tumezungumza kwa habari kama tatu. Tumeanza na uharibifu wa kiroho ambao shetani anaweza kutumia watu kama marafiki ili wakiangushe kile ambacho wamekibeba cha Mungu ndani yako. Watakuja na sauti nzuri za kipendwa, kumbe ndani yao kuna roho za uharibifu. Na wengine watakuja na taarifa ambayo wakwambia kwamba wewe unapoteza muda kwenye maombi, sisi tunabarikiwa, achana nao. Wametumwa kuharibu roho yako, kuharibu yule mtu wa ndani au Roho Mtakatifu. Tumekuja kwenye uharibifu wa kimwili ambao tumeona maeneo haya watu wanaweza wakakuletea taarifa mbaya, wakakusingizia vitu vibaya kwenye familia, wakakuaibisha. Lengo ni kumuua yule aliyoko ndani yako ambaye Roho Mtakatifu. Ushindwe kuomba, uharibifu uingie wa kiroho, afu ushindwe kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uharibifu mwingine usema uharibifu wa kimwili ambao tumesema kwamba uharibifu ambao unaweza kupita kwenye maeneo ya afya. Afya yako inadhoofishwa. Tukasema tusiende kwa Yesu tukiwa tunaumwa. Hata kama jambo halijatokea uko vizuri, endelea kuendelea mbele. Uwe na future yako to be. Tengeneza mustakabali wa mbele wa kukataa tauni haribuyo kwenye maisha yako. Magonjwa yaliyotumwa kwenye familia yako na ukayaapisha kwa mbingu na kwa ardhi kwamba kwenye familia yangu sitapata kansa na uzao wangu na wadogo zangu na kaka zangu na ndugu zangu. Ninayafuta kwa damu ya Yesu magonjwa ya Misri kwenye nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tusonge mbele. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa maarifa. Tuna maisha wanaishi kama kuku anaishi alafu akaingia kwenye banda juu kama kesho atachinjwa lini. Ni muhimu sana kuwa wajanja wa kiroho. Maana Biblia inasema atakuepusha na mtego wa mwindaji njiani. Kwa hiyo ni mitego, huwezi kujua kwamba mbele umetegwa ugonjwa gani mbele yako. Ndio maana leo watu walikuwa wazima, kesho amepata pressure, kesho amepata ugonjwa wa moyo, kesho anasikia figo moja imefeli, kesho anasikia sio ana kisukari, kesho anasikia ameandaliwa ugonjwa la HIV. Ya unakuta amepata machangamoto mengi. Kwa hiyo ni muhimu sana kutangulia mbele ya maisha yako, kuyavunja magonjwa ya wapatao wa Misri, hata ikaribia hema ya nyumba yako, nao utabarikiwa. Wakati wao wanaumwa kwa kutokumjua Yesu na kusema hawana maarifa ya kiroho, sababu wewe una maarifa ya kiroho, utavuka na kutawala kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu anasema jioni ya leo tumepewa kumiliki na kutawala kiuchumi, kiroho, kiafya. Tusiwe na roho za uharibifu kwenye maisha yetu. Yesu akutunze, Yesu akuongoze, Yesu akulinde maisha yako. Ninakataa uharibifu kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye elimu yako, kwa watoto wako. Roho ya uharibifu toka, Kwenye maisha yake, toka kwenye afya yake, toka kwa watoto, toka kwenye kazi yake, toka roho ya uharibifu, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie uharibifu wote ulienga kwa ghafla, toka kwa jina la Yesu, toka mwachie, toka nguvu za giza, toka mashambulizi, kila roho ya uharibifu kwenye mji wako, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye maendeleo, kwenye ndoa, kwa watoto, kwenye elimu yako, kila roho ya uharibifu toka, mwachie, toka, achie nyumba hii, toka, achia biashara, toka, achia kazi, toka, achia kitu alichokikalia kama nafasi yake ya kazi, toka na uachie, toka na uachie, toka na uachie, toka na uachie, ewe madhabahu ya uharibifu, toka kwenye mji wake, toka kwenye familia yake, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakushukuru Baba kwa upendo wako. Ninaamini watoto wako wamebarikiwa. Pokea kubarikiwa, pokea kuwa na afya njema, pokea kutunzwa na Yesu. Amini kwamba Yesu amekuponya, amekufungua sasa na hata milele. Hakuna uharibifu tena kwenye maisha yako. Shalom, shalom, iwe nuru kwako. Amen.